Maziwa yangu yalikuwa yanatoka wakati sina mtoto na nilihangaika kwa muda wa mwaka mmoja na nusu.
Maziwa yalikuwa yanatoka kwenye titi lako.
Yani yanatoka hivi, afu sina mtoto na nilihangaika hospitali kwa muda wa mwaka mmoja na nusu. Nikaa tu natoa hela na naenda hospitali lakini shida haishi.
Shida haishi.
Na nikaambiwa siwezi, yani usiku nilikuwa naota nanyonyesha, halafu nikiamka asubuhi nikikamua maziwa yanakuwa yanatoka, na nikipata ujauzito unakuwa unaharibika.
Inakuwa kama vile unanyonyesha. Eh? Na wewe ni
Na nikaambiwa hospitali siwezi pata ujauzito kwa sababu maziwa yanatoka.
sasa tumefanya maombi hapa, unataka kusemaje?
Ulivyosema kuna mtu ana shida ya ziwa, nikawa nimekaa na dada mmoja pale, nikaa nimejiminya hivi, nilivyominya nikastuka.
Ndio.
Akaniuliza vipi?
Eh?
Nikamwambia nilikuwa na shida nikiminya maziwa yanatoka, sina mtoto.
Ilikuwa inatoka. Lakini sasa nimeminya hakuna. Oh.
Glory to God, glory to God. We thank Lord. We give God all the glory. This lady is testifying. She's been suffering for 1.5 years that she does not have a child. But of course, when she sleeps at night, she dreams that she's breastfeeding. And when she wakes up in the morning, that when she squeezes her breast, there's milk coming out. And whenever she conceived, the pregnancy is aborted.
Hii ni muujiza wa ajabu sana. Kwa muda gani imekutesa hii hali?
Mwaka mmoja na nusu nilikuwa nimehangaika hospitali nyingi Arusha, Dar es Salaam, lakini sikufanikisha kitu chochote.
Mwaka moja na nusu. Oh. Lakini umekuja hapa ukakutana na tabibu mkuu Yesu Kristo akakufungua. Oh.
Now she came here, she has received her healing, and that problem is no longer there.
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
What's your name?
Eta Paulo,
Umekaa wapi?
mkazi wa Kisongo ila mwenyeji wa Kusini Tunduru.
Where do you live?
Mwenyeji wa Tunduru. Umeolewa mami?
Ndio.
Una watoto wangapi?
Na mtoto mmoja, ila baada ya hapo nikishika ujauzito nikiota nanyonyesha ifiki mwezi naharibika.
Kutoka sasa haitaharibika mimba, unakwenda kukutana na mume wako utapata mtoto. Jesus.
From now you will receive
Jesus.
pregnancy, and you'll not have miscarriage any longer.
Amen.